Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa ambayo inakupa habari update au habari ambazo zinazidi kujina kushika kasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi leo tunaenda kumwangazia Baraka Harrison Mpenja na Diamond Platnumz, msanii bora nambari moja Tanzania Diamond Platnumz, ambapo Baraka Harrison Mpenja ameweza kumshukuru kweli kweli na kumpongeza msanii huyo mkubwa kabisa ambaye amekuwa na talent kubwa barani Afrika, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kabla yote nikwambie tu kwamba Januari kwetu haiwezi kuwa njaa kabisa, kwamba linaisha kwamba njaa Januari kwamba ni moto kweli kweli kupitia Wasafi Bet App. Shinda shilingi 50,000 kila wiki ukibashiri ndani ya Wasafi Bet App kwa shilingi 1,000 na zaidi, kuanzia kiasi cha shilingi 1,000 na zaidi. Jinsi ya kubashiri ni kwamba weka dau la pesa taslimu kuanzia shilingi 1,000 au na zaidi kwenye Wasafi Bet App na utaingia moja kwa moja kwenye draw itakayochezeshwa mwishoni mwa wiki, au sio bwana? Promotion inaendelea hadi tarehe 31 Januari mwaka 2022. Hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Kubwa zaidi leo tuenda kuangazia bwana Diamond Platnumz ameweza kupongezwa na mtangazaji wa kandanda soka la Tanzania kutoka Azam Limited Media, kutoka Azam Limited, lakini pia ni CEO wa Mpenja TV. Ni kwamba mwamba wa Umalila Baraka Harrison Mpenja ametoa maoni yake kwa star wa muziki wa Bongo Flava barani Afrika Diamond Platnumz almaarufu kama Simba la Masimba Dangote, na kumwambia kwamba au kumwambia kuwa yeye ni somo kubwa kwa vijana wengi wenye tamaa ya muziki au wenye kujihusisha na muziki. Kubwa zaidi, lakini pia ameweza kuzungumzia kwamba nimemsikiliza au nimeusikiliza wimbo mpya wa Simba Diamond Platnumz almaarufu kama Dangote, Diamond Platnumz, ambao wimbo huo ulikuwa unasema kwamba nitafanyaje, na kutazama video yote pale YouTube. Lakini pia kuna unyama mwingi sana amefanya great of the all time Simba la Masimba Dangote, unaweza kumuita Chibo. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba nilimtazama pale Dodoma akitumbuiza kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 48 ya CCM au ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia uwanja katika uwanja wa Jamhuri Dodoma ule wimbo wake anamleta rais, namleta mwenyekiti, kisha akapiga remix kidogo huko kwa nyimbo ya hayati Captain Komba. We huyu mwamba Diamond Platnumz anajua vibaya sana, anajua vibaya mno. Lakini pia ameweza kuzungumza kwamba nchi yetu imebarikiwa wasanii wazuri mno kabisa, wana kiwango kikubwa, wana ubora mkubwa katika tasnia yao ya muziki, lakini pia energy, passion na juhudi za Simba kwenye kazi yake ni kwamba anatia moyo sana mwamba, anapambana kweli kweli kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri, kuhakikisha vijana na wenyewe wanakuwa na mvuto kutokana na kazi yake kubwa ambayo anaifanya, kutokana na kazi yake kubwa ambayo anaitenda Diamond Platnumz au msanii huyo bora kabisa wa Bongo Flava Afrika, msanii bora kweli kweli Diamond anapoamini kwamba jambo lake ni hii, anafanya kweli kweli pasipo kuangalia nyuma. Lakini pia kabla sijafa ni kwamba Diamond Platnumz na kuambia kwamba hadharani wewe ni somo kubwa kwa vijana wengi na nakuombea heri nyingi sana. Ameweza kuandika mtangazaji wa kandanda wa Azam Limited, lakini pia ni CEO wa Mpenja TV. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza na kumsifia au na kumwambia tu kwamba Diamond Platnumz kutokana na kazi yake kubwa ambayo anazidi kuifanya, kwamba ni kazi nzuri, ni kazi bora kutokana na ushujaa wake mkubwa, kutokana na kazi yake bora ambayo anazidi kuifanya. Hivyo amewaasa vijana kwamba kutokana na kazi ya Diamond Platnumz au kutokana na ubora wa Diamond Platnumz, pengine unaweza ukawapa ukishawishi au ushawishi mkubwa na vijana kujifunza kutokana na kaka yao mkubwa au kutokana na kaka yao Diamond Platnumz, kutokana na kazi ambayo Anazidi kuifanya, lakini pia kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hiyo hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza mwamba huyo mtangazaji wa kandanda wa Tanzania Baraka Alson Pecha, mwamba wa Umalila, huku akimpongeza Diamond Platnumz, Simba la Masimba, Dangote, unaweza kumuita Mchibu, au sio bwana? Kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu ni mtu bora kabisa, mtu wa maana kabisa kuchagua BeaTV, nikusia unikombe, usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza na makengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.